Kila mmoja ana haki yake baina ya baba na mume, baina ya mama na mume. Kila mmoja ana haki yake na kila mmoja ana wakati wake. Haifai mume kumkatisha mke na wazazi wake, na haifai mke kujikatisha na mumewe kwa ajili ya wazazi wake. Wazazi si hawana wa kuwasimamia wale wazazi, ila ni wewe, na mume uliompata hataki uwasimamie wazazi. La, wajua kuna mambo mzazi mathalan mimi hawa wanangu siwezi kuambia haifai usimsalimie mjombako, ila ikiwa ule mjomba una tabia mbaya nitamkataza kwa ajili ni mbaya, lakini mimi na mjomba wake au mimi na ndugu yangu hatusikizani, Mungu asujalie. Mimi niwaambia watoto wangu hamuna ruhusa kumsalimia hawa, hawana ruhusa kunisikiliza kwa hilo, kwa sababu mimi nawaamrisha katika jambo gani? Na la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, hakuna amri hapo kunisikiliza. Mume aweza kumkataza mke katika jambo ambalo kwamba lina madhara. Lao akienda kwa babake, akirudi huku huwa ni zita. Siku akija kwako kufuturu, akija kwangu imekula kwangu nini? Bila shaka mimi nitajua kwamba kule kwa baba akienda kufanywa nini? Hutiwatiwa. Unajua maana kutiwatiwa? Yaani hutiwa nini? Maneno. Au akienda kwa mama, akirudi ndio akhas. Hata salamu alaykum akiingia, my wife vipi? Mzenge wa kumwambia huendi tena. Lakini kumekuja amri ya mawili. Mume amemwambia nataka twende mahala fulani, na baba au mama amemwambia nataka twende, bila kuangalia ilokuja mbele ni ipi. Haki ni kwenda na mume. Haki ni kwenda na nani? Na mume. Wazazi, wakati tunapoamua kuwaozesha mabinti zetu, tukubali kwamba sasa yule tulomuozesha ana haki zaidi kutushinda sisi. Na wewe mume, wakati ukimuoa binti ya mtu, kubali akifanya makosa si ya babake wala si ya nani, si ya mamake. Kosa la mkeo ni wewe. Wewe ndio you are responsible, si wazazi wake. Ndio ukaambiwa amri iko kwako, na akifanya mema itakuwa sababu ni wewe, na akifanya maovu sababu ni nani? Useme hakufundwa na babake, utakwambia hakufundwa na mumewe. Hatukukupa kipawa mbele kwamba akusikilize wewe zaidi, ila ni kwamba ujue ni jukumu hata la kheri na shari pia ni wewe mume. Lakini mume mzuri ni ule atakayekuwa ampa kipawa mbele mkewe kuhusu wazazi wake kushinda yeye. Na mke mzuri ni ule atakayekuniambia mimi, bana, siku yoyote wakati wowote, ikiwa mimi nimekwambia nataka jambo, lakini mamako akakutuma babako, mwanzo wasikilize wao. Oh, ya salam. Lakini ndoa nzito ni ndoa mi nataka na babangu ataka jingine, mi nataka na mamangu ataka jingine, yani mamake mke na babake mke, yani babake mke na mamake mke wako against mimi, au mimi na mimi niwe ni kinyume na wazazi wao. Wazazi wao wakitaka mistaki, hakuna kwenda. Hapo hamutoboi. Lakini kisharia, nani anaye haki zaidi kusikilizwa na mke? Ni mume. Ni mume. Mume akisema don't go, don't go, hakuna weza kutoa ruhusa. Mume anaposema sitaki utoke, haufai kutoka ila kwa jambo ambalo kwamba la ukibakia mafuriko, moto umeingia, kuna nyoka nyumbani, majambazi wameingia mwini, hapo. Lakini ati mgonjwa taabani hufa na azikwe, kwani ukienda wendo atapoa? Tumesikia ugonjwa taabani mahatuti si sababu ya mke, si emergency ya mke kutoka kwenda kumwangalia babake au mamake, maadamu mume amemwambia nini? Don't go out, usitoke nje, hafai kutoka. Na shekhe atakaye kutoa ruhusa hana adabu. Na baba akitoa ruhusa nenda. Yani mathalan babangu mimi, Mamangu mimi siwezi kunena neno hili, nitanena kwa mtu mwingine. Babako wewe, mamako wewe, ampe ruhusa mkeo, hana adabu. Mimi siwezi kunena babangu yao. Tuko haifai. Mimi hawa wanangu siwezi kumwambia mke wake, hey, ho mume wako mimi naweza kumpeka huku, kampeka huku, kampeka huku kama kidede. Ndio mume wake, lakini sio yeye. Mimi nina amri na kijana changu, lakini sina amri na mke wa kijana changu. Na katika makosa makubwa ni wazazi wa upande wa mume kutaka kutasarrafu mpaka kwa mke wa mtoto wao. Haya ni makosa makubwa, hayasameheki. Huyo mume wako mimi naweza kumwambia toka nyumbani hapa na nikamtoa. Ndiyo. Mimi baba we nitoa utakapo, nipeleke utakapo, lakini usinipelekee mke wangu. Mke wangu ni haki yangu, si haki yako. Na hatari ni yule mzazi enda kuharibu ile ndoa ya mwanawe. Nini? Mke wake haniangalii vizuri, mke wake hanithamini, mke wake hanipendi, mke wake bla bla. Man khabbaba mra'atan ala zawjiha falaysa minni. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mwenye kuvunja ndoa ya mume kwa mkewe, kwa wazazi, amewakusudia wazazi. Mzazi yoyote atakayekuwa ni sababu ya kuvunja ndoa ya mwanawe hana hako katika mimi Waislamu. Wanazenge dini, ana dini gani? We keti tu, watu olewa, we nayo nena una mume, una mume, una maradhi ule. Ha, mwenyewe wameketi, wamestuhuliana, wamependana, wameridhiana. Wewe umekuja wewe kidudu mtu, umekuwa unataka kuvuruga kila kitu. Yaani kuna wazee wengine mihasidi, wamtaka wewe mwenyewe mwanao. Ha! Mwana ameridhika, hata kama upigwa makonde, mekuwa akakushtakia. Alas, mama, mimi sitaki kukwambia lakini sitaki ajue, lakini sisi yetu yanyanyasa. Mwenyewe amenyamaa mwate. Kuna watu wengine raha zao ni ile uraibu wao mpaka tuwe vibao viwili vitatu, ndo kama kupekwa saluni. Akitiwa makofi ndo changamka. Kule kwetu amu kulikuwa kuna nyumba moya, siku zote wakirudi kazini utasikia ngumi, kisha utasikia kinya tena. Haya sasa wakati wa makamu kinya ndo stulian mwanzo shati watiane mangumi, baadaye ndo wenyewe hufanya urafiki. Kuna watu urafiki wakwambia amani hai mpaka kwa nta, ndo kuna watu wengine namna hiyo, sijui lile sima walalo ndo ulikoroga ulitilia nia zita. Kwa hiyo haki ya kusikilizwa mke, haki ya kumsikiliza kwanza ni nani? Mume. Naam.